Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Mungu ametupa neema tuzidi kujifunza. Leo tuna matatizo makuu 8 ambayo yanaikumba dunia na watu wengi wa sasa, bila kuangalia wewe ni Mkristo au si Mkristo. Na matatizo haya usipoweza kutafuta maarifa mapema ukaweza kuyakiuka na kujilinda nayo, moja kwa moja yataleta madhara na athari kubwa kwenye maisha yako. Kusoma Hosea 4:6, maandiko yanasema watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Na kwa sababu umeyakataa maarifa ya Mungu, Mungu amesema naye atakukataa usiwe kuhani wake. Sasa basi, haya matatizo anza kuyafanyia suluhisho mapema. Lakini kama pia upo kwenye maisha na unaendelea na maisha, hakikisha unakuwa na vipaumbele katika haya mambo kuyakwepa. Na muombe Mungu zaidi ili azidi kukutia nguvu, kukuimarisha, lakini pia kukuunganisha na watu walio sahihi kwenye maisha yako, na vitu sahihi, na mazingira sahihi, na hali sahihi. Tatizo la kwanza ambalo ni changamoto kubwa ni watu kuachana, divorce, watu kuachana. Watu wanaachana kwenye uchumba, kwenye mahusiano ya kawaida, kwenye ndoa. Watu wameanzisha mahusiano wakiwa na matarajio ya kuingia kwenye ndoa, wakiwa na matarajio ya kuingia kwenye uchumba, lakini baadaye mahusiano yale yanakufa, au wanakuwa wachumba, au wanakuwa kwenye ndoa. Kwa hiyo leti hiyo inaongezeka, na hata ndoa zenye furaha zimepungua, ni za kuhesabika, hata za Wakristo, hata za watumishi wa Mungu. Kwa lazima tufike hatua tujue, tuelewe, tutambue na tuamini kwamba tusipolifanyia hili kazi tutazidi kuleta athari au kupata athari. Maana divorce imekuwa ikitokea kwa ghafula, hata watu bila kutarajia. Lakini kitu cha pili ni kupoteza afya. Afya za watu zinazorota, afya za watu zinapata changamoto. Ndio maana wengi sasa hivi ni makanisa, lakini yamekuwa kama hospitali. Mengine ni matatizo kulingana na namna watu wanavyokula, wengine ni matatizo kulingana na jinsi watu wanavyofikiri, watu wana stress. Kwa hiyo mambo mengi yamekuwa yakiathiri swala la afya. Kwa hiyo swala la afya anza kudili nalo vizuri kwa kuzingatia mazoezi, kwa kuzingatia chakula sahihi, kuzingatia kupumzika kwa njia sahihi, kuzingatia kulinda mawazo yako ili usiwe ni mtu mwenye stress na mawazo yasiyofaa. Lakini kitu cha tatu ni loneliness, upweke. Upweke umekuwa ukiwasumbua watu wengi maeneo ya kazi, maeneo ya ndani ya ndoa. Wengine wako ndani ya ndoa lakini ni wapweke, wengine maeneo ya kazi, wengine kwenye familia, wengine kwenye maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo jifunze kujua kwamba unapokuwa mwenyewe, epuka mawazo mabaya. Maandiko yanasema kwamba the idle mind is evil mind. Kujitahidi. Watu wengi wanapokuwa peke yao ndipo wanaanza kuwaza mabaya, wanakata tamaa, wanakuwa na stress. Kwa jitahidi kumweka Mungu karibu na Roho Mtakatifu karibu yako pale unapoanza kuhisi ni mpweke na hauna mtu wa karibu wa kuweza kutia moyo. Kumbuka kila mwanadamu ataondoka na wote tumewakuta hapa. Kwa hiyo anza kutafuta furaha na amani hata kama uko mwenyewe, na hiyo ndo furaha ya Kristo. Huo ndo upendo wa Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini kitu cha nne ni mental health and physical illness. Ni matatizo ya kiafya, hususan ya kiakili, lakini pia na ya kimwili. Hayo yamekuwa yakileta changamoto. Lakini cha tano ni vifo vya watu uliowapenda. Wengine wamefiwa wazazi wao, wengine wapenzi wao, wengine waume zao, wake zao, watoto wao. Haya yamekuwa yakileta madhara makubwa, yakileta stress. Wengine mpaka leo akili zao haziko sawa. Kuna mtu mmoja nilikuwa namshauri, leo anapitia changamoto ya kiakili kwa sababu amepotewa na ndugu yake. Kwa hiyo ni wengi sana wanapitia hayo. Wengine wamepotewa na wapenzi wao ambao ni wanandoa wao, wengine wamepotewa na watoto wao, wengine wamepotewa na kaka zao, dada zao, wengine ndugu zao, lakini pia wengine mabosi zao, wengine wafanyakazi wenzao ambao walipenda, wengine marafiki zao.
Haya yamekuwa yakileta madhara. Kwa hiyo lazima ujifunze kumanage stress kwenye maisha ili uweze kufika mbali na kutoweza kuathirika kisaikolojia, lakini pia kimwili. Lakini kitu cha sita ni mahusiano kufika mwisho. Mahusiano sana sana unaweza kukuta ni ya urafiki, mengine ni ya uhusiano wa kiuchumba, wengine ni ya kindoa, wengine ni ya kifamilia, ya ndugu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo wengi wanapitia matatizo. Lakini wengine pia unakuta wanapoteza kabisa. Kwa hiyo kitu cha saba ni kupata hasara. Hasara imekuwa ni kikwazo kikubwa. Mwingine ni kwenye biashara, mwingine ni kwenye partnership ya huduma, au mwingine ni kwenye huduma, mwingine ni kwenye kazi, wengine wamepoteza kazi. Kwa hiyo haya yamekuwa yakiathiri wengi. Kwa hiyo kwa kila situation inayotokea kwenye maisha yako, tafuta namna ya kuihandle katika Kristo ili uweze kushinda. Maana maandiko yanasema tunapokuwa katika Kristo tumekuwa viumbe vipya, ya kale yamepita, ona sasa yamekuwa mapya. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17. Lakini 8 ni tatizo la imani au tatizo la kupokea nguvu kutoka juu. Wengi kwa sababu ya kukosa imani basi wanaathirika. Wengine kwa kuingia kwenye imani potofu za uongo, wengine kwa kutokuwa na imani kabisa na kwenda kwa waganga, wachawi na washirikina. Kwa hiyo wamekuta wakiathirika. Ndio maana madhara na matatizo mengi sana yanazidi kuongezeka ya watu kiroho. Na kumbuka vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni kwenye ulimwengu wa roho. Ukisoma kitabu cha Waefeso 6:10 mpaka 18, ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6, haya ni mambo ambayo lazima uyazingatie, na haya ni mambo ambayo lazima uyatafutie suluhu, ni mambo ambayo yanatakiwa mapema kabisa uwe na maarifa ya kuweza kudili nayo ili usiweze kuathirika. Wengi kwa sababu ya kushindwa kupata maarifa ya kiafya, maarifa ya kimahusiano, maarifa kwenye afya, maarifa ya kijamii, maarifa ya kiuchumi, maarifa mbalimbali, leo wanaathirika. Wengine leo kwa sababu ya umaskini, wengine kwa sababu ya kupoteza, wengine kwa sababu ya hasara. Wengi wanazidi kupoteza amani na furaha. Rudi, tafuta maarifa, mtangulize Mungu, jazwa Roho Mtakatifu, jifunze kufanya maamuzi magumu na kuepuka stress kwenye maisha. Na hiyo ndio itakuwa ni njia yako ya kushinda vita ya hapa duniani. Maana Yesu mwenyewe kabla ya kuondoka alisema duniani hapa kuna dhiki nyingi, lakini tujipe moyo kwa sababu Yesu Kristo ameushinda ulimwengu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Shalom.